Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kuja karibu au kuwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana kadri hapo tunapost habari zetu, itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia. Yes, mara moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, kuzungumza kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana, na ifahamike kwamba kauli hiyo ilizungumzwa siku ya juzi na ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya video clip kusambaa ikiwa inamuonesha akiwa na baby mama wake Zuchu wakiwa wanakula nyumbani kwao kwenye jumba la kifahari, huku akionekana bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa na mpira akiwa anapiga dandana. Tulimuona mwanadada Zuchu akimsukumiza Diamond Platnumz ndani ya maji, lakini vivyo tulimuona Diamond Platnumz alikuwa ndani ya maji kwenye hiyo swimming pool akiwa anapima afya yake huku akiwa anafanya zoezi la kujipima pumzi bana. Tulimuona Diamond Platnumz akiwa ndani ya maji kama sekunde 35 hivi mpaka 40. Ni kitu ambacho kiliendelea kuwapa hamasa baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kumuona kwamba afya yake ipo inatengemaa na ni mtu ambaye for sure wanamtegemea katika swala zima la kutengeneza mziki. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kumake headline na nimekusogezea tu mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa faida yako ili uelewe hiko ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba kitu ambacho nimekusogezea leo ni juu ya kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz siku ya juzi hapo swimming pool akiwa anawasi au kuasa baadhi ya vijana ambao wamekuwa lazy katika swala zima la kutofanya kazi huku akiwa wanategemea wanawake ili kuweza kuwatunza. Lakini ukiachana hilo, tunaona bwana mkubwa Diamond Platnumz alizungumza kwamba vijana watafute pesa, lengo na nia wajikwamue katika umaskini, kwa sababu kitu ambacho amezungumza ni kwamba yeye Diamond Platnumz kwa upande wake ni mtu ambaye amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na hakuna mtu ambaye hapa nchini kwetu Tanzania na nje nchi ya Tanzania, especially kwenye nchi za East Africa, Diamond Platnumz kiukweli amefanikiwa kwa ukubwa sana. Ni kitu ambacho anajivunia zaidi. Nisiwe mchoyo wa fadhila, wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, naomba nikusogezee kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Diamond Platnumz kwa faida yako, huenda ikawa hukupata nafasi ya kuisikia hiyo amini kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sisi tuko hapa kukusogezea kauli hiyo, na vile vile baada ya kuzungumza kauli hiyo tutakusogezea taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya watu ambao wameguswa na hiyo taarifa ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Yes, bana, kwanza alizungumza kudai ya kwamba WCB for life, young superstar, nina pesa, nina jumba kali, mimi ni mdogo lakini nina pesa nyingi sana na nina Rolls Royce ambayo hakuna mwanamuziki yoyote hapa nchini kwetu Tanzania ambaye anamiliki gari kama hiyo. Kitu ambacho ameendelea kusema ni kwamba fanya kazi, sio unasubiri udange, unahisi utatoboa katika swala zima la kudanga na uchawi. Wewe fanya kazi bana, kiukweli huwezi kufanikiwa endapo kama hutofanya kazi. Vile ameendelea kuahisi kwamba unapofanya kazi, fanya kazi kwa adabu, kuwa na heshima, omba Mungu, ishi na watu vizuri, utafanikiwa zaidi. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Diamond Platnumz kwenye hiyo video clip ambayo ilimuonesha akiwa nyumbani kwake kwenye swimming pool na bibi mama wake Zuchu pamoja na wajomba zake pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Nasibu JR. Ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kama siku tatu hivi au nne nyuma zimepita baada ya voice hiyo ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza kauli ya kuwasihi vijana watafute pesa waache uchawi. Yes bana, baada ya kuzungumza kauli hiyo kiukweli bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide hakuwa nyuma kuijibu kauli hiyo, na hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize kama vile kuona ile kauli ya ndugu yetu Diamond Platnumz huenda ikawa imemgusa yeye, kwa sababu wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye uhasama kwa muda mrefu sana, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba Diamond Platnumz na ndugu yetu Harmonize wamekuwa wakishindanishwa katika swala zima la muziki, na hii ni baada ya mashabiki zao wa pande zote mbili, kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na bwana mkubwa Harmonize, baada ya ndugu yetu Harmonize kutoka WCB mwaka 2019. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali.
Ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana baada ya ndugu yetu Harmonize kuijibu kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Harmonize juu ya kauli ya Diamond Platnumz, amesema kwamba ni kweli unachokizungumza, lakini maisha ya watu hayakuhusu, fata maisha yako. Kiukweli ni kwamba maisha ya kila mwanadamu ni yeye mwenyewe na maisha yake yeye. Kwa hiyo anafanya kile ambacho anaona kinafaa kwa upande wake. Kwa hiyo usiwe unaingilia maisha ya watu, hata kama ni utajiri. Hakuna tajiri ambaye anaweka wazi kuzungumza tu kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ni tajiri, yeye ana uwezo mkubwa, yeye ana uwezo wa kumiliki pesa nyingi. Matajiri wanajionesha. Acha pesa ijioneshe, na wala wewe sio kila siku unajizungumza kwenye mitandao ya kijamii kujikuta kwamba una pesa na kila mtu anafahamu pesa zako ni za aina gani. Ni mtu ambaye for sure unaishi na watu ambao hawapendi maendeleo yako na hawakupendi, huku ukiwa una force tu kutengeneza mazingira ya kuishi na watu kinafiki. Ufahamu ya kwamba watu wote wanaokuzunguka wanaishi na wewe kinafiki, na hii ni kutokana na hicho ambacho wewe mwenyewe unacho cha kujisifu kila leo. Acha watu wakuzungumzie. Konde Boy, I mean Konde Gang for everybody. Hicho ndicho ambacho amezungumza ndugu yetu Harmonize, japokuwa hakutaja jina kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini mashabiki wamezungumza kwamba huenda kauli hii bwana mkubwa Harmonize ameijibu kutokana na kile ambacho alizungumza ndugu yetu Diamond Platnumz kwenye moja ya video clip ambayo inasambaa ikimuonesha akiwa nyumbani kwao anaogelea kwenye swimming pool. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Harmonize kuijibu kauli ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Ukiachana hilo, tunaona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia mienendo zaidi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na mashabiki wamezungumza hivyo, na hii ni baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz siku ya juzi kuonekana na mwanaye Naseeb Jr akiwa na mtengenezea maandalizi ya kupata nguo za Christmas na zawadi zawadi nyingine za Christmas. Lakini tumemwona pia naye Harmonize siku ya jana amekuwa na mwanaye Zuu akiwa ameenda supermarket kufanya shopping kwa ajili ya Christmas. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba huenda wawili hao wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliana sana mambo ambayo wanafanya. Kwa hiyo juu hili kiukweli limeendelea kuleta gumzo sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba Harmonize kujibu hii voice ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, unadhani kwamba yuko sahihi kusema Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda kujigamba sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko chenye anacho? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni ku keep watch Bio Media, kwa sababu hii ni channel yako pendwa kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Yes, bana, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu nasi. Vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana wale wote ambao utakaofanya hivi ambavyo nimeelekeza itakuwa rahisi kupata habari zetu kwa wakati. Yes, bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.